Hivi mwanangu, mpira wako unafuatilia kweli?
Mpira ufuatilia mpira wa nini? Mimi nafuatilia wanawake tu.
Mwanangu, mimi katika maisha yangu sijaipenda mpira.
Sasa unawezaje kushangilia kitu ambacho unajua kabisa mtu kwa wiki analipwa, wewe kwa wiki umekaa tu mtaani huko uelewi unafanya nini?
Hapo mimi nashangaa eti kuna mbwa eti wanazimia eti.
Uwanjani. Kawaida inatokea, lakini sasa unajua mpira pumzi. Mpira pumzi na kila kazi unajua bwana ina changamoto zake.
Lakini nao nitafuta hela ujue. Ujue kama sisi wengine boda boda huko unajua tunasumbuliwa sumbuliwa japokuwa masuala ndio yale yale.
Sasa wenyewe mnasema boda boda kama dokta vile.
Kwa nini?
Haiwezekani kwamba ni boda boda yani akimchukua mke wa mtu hapa hataki mpeleka guest akija amwambie msela.
Sasa si yeye
Yeye hata kama mke wa msela, yeye haiwezekani, inawezekana mimi kama wewe unamchukua mtu wangu tunampeleka guest alafu unakuja Yeye atakuniambia uniambie unakuwa unanichekea kwenye shati tu jinga hilo nimepeleka mke wake guest mambo gani?
Sasa una akili vizuri? Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Inafika stage lazima mseme.
Sasa useme nini?
Lazima mseme.
Kataka mwenyewe kwani yule chizi mpaka afike kule.
Kwani wewe kwa mfano mke wako akipelekwa guest na mshikaji ambaye unamjua, akija utamfanyaje?
Ila mimi sijui.
Alafu yaani ukaja ukajua kwamba mchizi
Sijui sasa Sasa,
Oya, msela.
Mwage maji, mwage maji. Maji.
Maji ya nini?
Maji ya kazi gani?
Kwani unataka nini?
Ni uone mtekenyo wa kisulisuli huu. Leta ni demu hapa.
Fala nini?
Sema fresh.